Ladies and gentlemen, presenting the undisputed, the undefeated heavyweight champion of the world, Iron Mike Tyson.
Juni 11 mwaka 2005, bondia Michael Gerard Tyson katika ukumbi wa MCI Center mjini Washington DC, Marekani, alikuwa anapigana na kibonde kutoka taifa la Ireland. Huyu ni Kelvin McBride. Huyu McBride huyu alipigwa karibia na kila bondia duniani. Alipigwa hadi na Michael Murray, bondia aliyestaafu akiwa amecheza mapambano 18 tu. Alipigwa mara 17 na kushinda mara moja tu dhidi ya McBride. McBride alikuwa kibonde kweli, na kila mtu ndani ya MCI Arena alijua atapigwa. Hata McBride mwenyewe alijua fika kwamba anataka atapigwa, hataki atapigwa tu, ila alikuja tu kupigana na Tyson ili atimize ndoto zake. Tyson alilipwa mara 10 ya hela aliyolipwa McBride, pesa ambayo ilikwenda kulipa madeni yaliyokuwa yakimwandama. Usiku huo ukumbini alikuwepo gwiji wa masumbwi duniani, the late Muhammad Ali, binadamu pekee duniani Mike Tyson anayemkubali na kumuheshimu. Aliwahi kusema wazi kuwa hamuheshimu hata mama yake aliyemzaa kama anavyomheshimu Muhammad Ali. Kabla ya kupanda ulingoni, Tyson alipata muda wa kuzungumza na Muhammad Ali. Siku hiyo hawakuzungumzia kabisa pambano, kwa sababu wote wawili walijua Tyson lazima atashinda. Lakini haikuwa hivyo alipopanda ulingoni. Mike Tyson hakuwa yule aliyewahi kumbutua mbabe wa Muhammad Ali, Larry Holmes. Hakuwa yule Tyson dhidi ya Evander. Hakuwa na kasi, hakuwa na maarifa. Katika umri wa miaka 38, mwili wake haukuwa na umbo la kupigana. Ngumi zake hazikuwa nzito. Hakuwa yule Tyson aliyejulikana kama the baddest man of the planet. Alipigwa KO ya raundi ya 6, pambano likaisha. Hakuna aliyeamini, hata yeye mwenyewe.
Mike Tyson's in trouble in this fight right now. Well, a rugged round for Mike Tyson. That was a terrific right hand to the body and another one by McBride. And once he got Tyson on the inside, he landed some very good uppercuts. A punch that we know you can get in and he was going to rely on. Good work by Kevin McBride, and just as important, I think, he leaned on Tyson. He sapped his energy by putting all 270 pounds on him, holding him against the ropes, and making a very fatigued.
The pass, one punch power would bail Tyson out. It looks like he may, but no, he's
Alishuka ulingoni anachechemea, akamwomba kocha wake awaite waandishi wa habari. Kisha kwa kinywa chake mwenyewe akasema, inatosha. Sitakaa nipande ulingoni tena, kwa sababu hii ni dhihaka kwa mchezo wa boxing. Mike Tyson si mtu wa kupigwa na mabondia kama hawa, ni zaidi ya dhihaka kwa boxing. Alihitimisha hivyo, akasema atatafuta kazi ya kufanya. Kama atakosa kazi, ni heri afe kwa njaa kuliko kuidhalilisha boxing.
No, I'm just fighting to take care of my bills, basically. I don't have the stomach for this kind of no more. I'm more conscious of my children and those guys looking at my appearance. I don't have that ferocity. I'm not an animal anymore. I'm not going to disrespect the sport anymore by losing to this caliber of fighters.
Na kweli Mike Tyson hakurudi ulingoni tena mpaka hivi juzi juzi alipokuwa na miaka 54. Alicheza pambano moja lisilokuwa na ushindani na mzee mwenzake. Kwa Mike Tyson, heshima ya mchezo ni bora kuliko pesa. Naitwa Esther Chilatu.